Yako mashakani. Hao watu wameerevuka. Tulikuwa tunaongea mambo ya bodaboda wakatemwa. Sasa nimeona tena wamerudishwa. Same script. Kusanya vijana ya bodaboda, kuwapatia 1,000 moja. Hiyo vijana ya bodaboda wamechanuka sana. Turauga njogu ndigathikwo na kĩ na ng'ombe ndigakue na kĩ. Sisi tunasema, na nimefurahi sana pale Embu jana, watu ya eneo hili ya Mlima Kenya wamesema wale wanataka kuja kutuletea pesa mkuje na mkuje na pesa mingi, tuko na haja naye, lakini kuja kukemea, kusomea na kutukana viongozi katika mlima haiwezekani. Sasa iko kijana alikuwa ametumwa kutoka Rift Valley akuje atukane JB Muturi, akaambiwa na Waembu, wewe leteni ile pesa mko nayo, alafu mtoke mfanye nini? Mambo ya kutukana viongozi wetu hapa mlima, kuja kuwasomea, kuja kuwakemea haitawezekana tena. Kama mko na pesa mko naye, mulete. Hao watu ni hatari kwa kufungua hoteli na kufunga. Our people are experts. Kufungua hoteli na kufunga wanajua. Mulete pesa mpatie watu. Sasa hapo Embu walikuja wakawachiwa karibu 15 million. Alafu kila kijana akapatiwa 1,000 moja akaenda nyumbani. That is what we want. Lakini na mkate na soda. Na ni sawa. Ile watu ya mlima wamekataa ni watu kuja kusomea viongozi hapa na kuwakemea na kuwakosea heshima. Na nilifurahi sana kwa sababu hata wale walikuwa wanatukana viongozi wetu huko Rift Valley, huko Western, jana walikimya. Sasa watukanane huko Western, watukanane huko Rift Valley, wakifika hapa wafunge mdomo. Watu ya hapa wamekataa hiyo maneno ya kufanya Mlima Kenya kuwa kiwanja ya matusi, ya kukosea watu heshima na ya kuita sisi wa kabila na mambo ingine ambaye haifai. Those who want to come, you come. Na sisi hatuna haja na mtu, hakuna mtu tuko na fujo na yeye. Mkuje msikize, mkisikia ni uongo, mnasema hiyo ni uongo. Mkisikia haina maneno, mnasikiza. Na msiweke watu sana, muongee 10 minutes 15, muwapatie pesa watu waende nyumba. Si ndio? Kuna haja muongeleshe watu masaa 5, alafu mnawaekea na watu wanataka kuchukua pesa waende nyumbani. Hata juzi wamekuja hapa Endarasha, kila mtu 1,000 moja moja moja, watu nangoja tu pesa. Ubaya ni kubeba watu na malori kwa sababu wanaweza kuwa na accident. Hakuna hata haja ya kuleta watu na malori. Kama unataka watu ya kusugumzia, si uchukue tu watu ya area. Wale wako tu hapo karibu, wapangie kila mtu ngiri moja moja moja, wakusikize, iingilie masikio hii itokee gani? Alafu wewe ufanye nini? Si iko namna hiyo? Kwa sababu tunasema hata wale tumeona ile hoteli imefunguliwa pale Ikulu na ingine Karen. Watu nabebwa hapo kila mtu ngiri kumi kumi kumi. Nendeni mchukue pesa. Lakini mkuwe careful na hiyo pesa. Sababu hii pesa ni damu yetu ya watoto ya Gen Z. Hii pesa ni ile ingenunua madawa. Hii pesa ni pesa ya nume. Lakini pesa kwa sababu si mbaya. Hii pesa usipeleke mtoto nayo shule. Hii pesa usinunue ng'ombe ati uweke pamoja na ile yako. Hii pesa ni ya kukula siku hiyo hiyo hiyo. Alafu katiguo, kwa sababu Mungu amepanga mwili yetu mzuri. Unakula alafu inasia alafu inafanya nini? Hiyo pesa iko na damu kwa sababu ndio iliuzwa, vijana wetu wa Gen Z wamekufa. Hii pesa ni ile ikinunua madawa kwa hospitali. Ndio imejazwa pale Karen na Ikulu na magunia. Ati watu ya mlima wapewe ndio mpinduke. Mnaweza pinduka? Lakini pesa kwa sababu inaweza saidia. Ile tu I want to caution you as my people. Mbeca icio ndugaciĩtukania na ciaku. Nĩtwaiguithania? Na ndukanagũre mahiũ ũtukanie na mau. Na ndukanarĩhĩre mwana cukuru na mbeca irĩkũ? Icio nĩ cia kũrĩa na kanua ng'au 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 ng'au. Ũkarĩ? Na kũngĩhotekeka itikarare mũthenya ũrĩkũ? Ithire o mũthenya ũrĩkũ? Kwa hivyo wewe ukienda Karen ukipewa 10,000 kwa sababu huwezi maliza peke yako. Ukifika Embu ita marafiki, mkule hiyo mumali, hiyo pesa isifike nyumbani.
Inaweza dhurumu ile pesa yako umetafuta na ja. Na it is unfortunate that the government has diverted public funds meant for our hospitals, meant for our women, wale akina mama, meant for capitation ya kuhonga watu ya Mount Kenya tuwarudi kwa president na ile mtu yake aliweka kwa kazi. All that is taking place in State House in Karen is bribery, it's a sin of crime. It's a sin of crime. And these are public funds. But we are saying because we have problems, tuko na shida ya pesa, hatuwezi ambia watu wetu wasichukue pesa, tutakosana na hawa. All I have done is to caution you how to use that money. Icio nĩ cia kũrĩo na kanua tau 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 tau. No ndũkainũke na kĩ? Onokorwo mũtumia waku nĩ ũmwendete, ndũkamũkinyĩrie mũciĩ, ũmwĩre mũcemanie mburo oere ha oere hau mburoti, ahũthĩre mbeca hau kĩ. No ũngĩkorwo na thirĩ wa mũndũ mũtatwaranaga wega nake, ũmũrĩhe na mbeca irĩkũ? Nĩ twaiguithanĩria ũguo? Nĩ twaiguithanĩria? Na hii maneno ya kuchukua pesa ya serikali kuhonga watu hapa Mount Kenya tumeizoea. Tuliiona wakati ya BBI, tuliona wakati ya Azimio. It's an exercise in futility. What is sad is misuse of public funds for political bribery and trying to corrupt our people to go in a certain way politically. Sasa tunaona mabasi yote ya shule instead ya kuwa inapeleka watoto shule inakuwa preserved kusaidia watu wetu, ni kuchukuliwa kupeleka watu kwenda kuhongwa. Unaona mabasi imejaa kwa barabara. But we are saying njogu ndĩgathikwo na kĩ na ng'ombe ndĩkarekwo ĩkue na kĩ. Inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ, inyuĩ mũtingĩgũrĩka, mũtihiana mbunge arĩa maragũrirwo mbeca.